Hii swali ya 100K.
100K, kuna mshahara ya 100K Kenya. Mbona watu wanaenda Saudia kutafuta 30,000?
Welcome. Tulikuwa tumedhani tumemaliza mambo ya Diana. Tukasema tuongee mambo ya Diana, kinanga Irene, kinanga Josi, tulikuwa tumesema tumemaliza. Wacha sasa wa interview Jane Kinuche, yule sister ya Josephine. Vile akaelezea vile alianza kwa Diana, unaona vile alienda kujifungua akirudi kwa Diana, vile walijuana na Irene. Kumbe walijuana na Irene after alikuwa anafunza Irene kwa Sunday school. Hapo ndo akaonanga Irene akasema, "Oh, mimi nilikuwa nakujua." Ndo akajuana na Irene, wakaendelea kujuana hivyo na hivyo, wakitafutanga kazi 1 2 3 na hivyo ndo walijipata kwa Bahati wakiwa pamoja. Lakini sasa Jane akaongea kwamba nini? Akaongelea mambo ya 1K. Akasema hiyo 100K kama ina exist hapa Kenya kwa house girl, angekuwa kwa hiyo maisha hiyo 1K vile mnasema hiyo, angefungua hika kibanda kadogo. Hiyo 100K vile anasema angekuwa anang'ang'ana. Hiyo 100K walikuwa wanaongea, watu wangekuwa wanaenda Gulf. Unaona, hakutaka kuharibu maneno aseme eti oh, tulikuwa tunalipwa pesa fulani ama oh, kwa nini hatukuwa tunalipwa hiyo 100K. Hakutaka maneno. Ni yule de mwenye, yani ni mama mwenye ni mpole, mnyenyekevu, respectful, like just go. Yani wanakwambianga tenda mema enda zako. Unaonanga wanasemanga tenda wema enda zako. Yani hauhitaji kufanya nini, kungoja ufanyiwe mema. Alafu akasema ya kwamba nini, yeye alifika tu mahali akaona anaendelea kukua, akaona pia yeye anataka nini, kujiajiri. Ndio sikatae, huwezi kaa ukakaa house girl kabisa. Hata vile tunaongeanga tunapiga mshene, hatuwezi kaa kukua girl kama huwezi kaa ukakuwa tu house girl kabisa. Kuna kwanga na ile duration unafika mahali unasema we nataka kuoleka, ama we nataka kuanzisha business fulani, ama we nataka niendelee life na hivi na hivi, because the moment unakaa tu kwa nyumba ya mtu tu, huyu ameoleka, bibi na watoto, anatengeneza nyumba yake, anaendelea mbele. We kazi yako ni kufanya nini? Kuosha vyombo, kulea watoto, yeye life inaenda. Unaona sasa wewe yako ni ile yenye tu we una admire, unasema guy, si pia mimi nilikuwa na life yangu, bibi na bwana, unaona tunaendelea na watoto, but hauwezi kwa sababu umefanya nini? Uko kwamba wewe ni house girl. Unaona, hatusemi eti house girl kazi ni mbaya, hapana. Tunamaanisha ya kwamba kuna ile duration unakaa, unafanya nini? Unakaa, ukiona wameweza kukuzoea wewe unafanya nini? Unatoka. Huyu Jane amesema ya kwamba nini? Yeye ndio alikuwa amemzoea, watoto wamemzoea, wanaweza enda waachie watoto in any duration of time. Unaona, hakuwa na shida. Basi yeye akafika mahali akaona haina haja niendelee, pia mimi nijaribu kutafuta kitu ingine ya kufanya nini, ya kufanya. Unaona, so that's actually the story. But yeye akasema nini, hii hotel alikuwa anaionanga tu akipita akitoka kazi kwa Diana, akasema wacha nifanye nini, nifungue niendelee na maisha yangu. Lakini hiyo hoteli penye iko ni penye tu Diana wanaishi kwa the same estate kwa hiyo barabara. So 100K tusahau, lakini amesema haezi ongelea mambo ya do, but life it wasn't that the way tulikuwa tunaona kwa kamera. Vile alikuwa anaeleza vile life kwa kamera na life in reality ilikuwanga ni different, something like different story. But yeye ni binadamu pia, kina Diana ni binadamu, watu hukosea na hakuna mtu mwenye anakuanga na uzuri. So yeah, the way she's crying, the way she's just expressing herself, she's just a loyal servant. Unaona loyal, loyal servant, no matter what, hawawezi ficha siri, hawezi fichua siri. Lakini tunangojanga Josephine. Josephine siku moja atatoa siri. Tumpee chupa, tulisema tutampea chupa, afanye nini? Atoe siri. Bila yeye tutaona. So guys, yeah, go support Jane Kinuche. Actually walikuwa wameweka namba yake pale kwa comment ya Kimati Dedan, Martin Dedan kwa hiyo YouTube channel yake na pia kwa Nairobi Gossip, and just go check her out, uone story yake and you just gonna feel tumsupport no matter what. Unaona, tuende pale tukunywe chai, no, to have 1 2 3 and life goes on. So guys, bye.